Ndio maana ni muhimu upate ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho, na ni muhimu upate macho ya rohoni, kwa sababu mambo yalianzia rohoni kabla hayajafika huku nje. Kwa nini unahitaji ujuzi wa kiroho? Sababu ya pili, kwa nini unahitaji macho ya kiroho? Kwa nini unahitaji ujuzi wa kiroho? Macho ya rohoni yatakusaidia kupata picha na videos kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna jumbe zinakujia kwenye ulimwengu wa roho, zitahitaji illustrations, vielelezo, ili uweze kuyaelewa. Unasoma kina Ezekieli, unasoma kina Danieli, wanaona vielelezo. Mara nikamuona mbuzi, nikaona pembe tatu, ile pembe ndogo inafanyaje? Hizo ni illustrations ili mafumbo magumu yawe mepesi. Mimi ni mwalimu kitaaluma, tunatumia zana za kufundishia kurahisisha kazi. Unaambia watu dunia ni tufe, dunia ni tufe, hata waelewi. Kwa hiyo tunalimpira letu, tunakuja nalo, tunalisimamisha, tunalizungusha. Unaona mabara yote dunia yamejiattach nje ya dunia hivi. Hiyo imeletwa pale kama zana. Sasa lugha ya ulimwengu wa roho inaweza kuwa na mafumbo magumu, lakini Mungu anarahisisha kazi kwa kuleta illustrations. Analeta vitu vya kama vielelezo kukusaidia. Sasa hutavielewa vielelezo kama umekosa ujuzi wa kiroho na umekosa macho ya kuona roho. Kumbuka viwango vya macho yako kutiwa nuru vitategemeana na kiwango cha haya maarifa unayo kwa kiasi gani. Haiishi kuimba, haiishi kuhubiri, haiishi kuomba. You need to go beyond that, kwa sababu unaweza ukayafanya yoyote, lakini haya ninayozungumza yakawa ni mageni kwako. Ulimwengu wa roho unapaswa uyaone mambo vividly, unayaona kabisa, yanaonekana, kwa sababu ulimwengu wenyewe ni halisi. Sasa ili unielewe hiki ninachokwambia, kuna siku nimeamka kuomba, yani ndani ya dakika 5 nimeamka. Huwa nikiamka naanza kusaka connection kwamba leo mwendo wangu unaendaje endaje. Sikariri, hata kama jana yake niliomba kwa upako mwingi, hiyo siku mpya nitatafuta maongozi mapya kwamba leo naenda kwa mwendo upi leo, Roho Mtakatifu. Maana unaweza ukaamka ukawa bize na kukemea, kumbe muda huo ulipaswa ufanye kitu kingine. Na nitakusaidia sana. Nimesema sisi kwa sababu mwanadamu ana roho ndani yake, alafu amejazwa Roho Mtakatifu, anapaswa ulimwengu wa roho ushiriki, aone kwa macho. Hata milango yako ya kifahamu ya huku ya mwili inaweza ikawezeshwa kujua vitu vya kiroho. Mimi sehemu nyingine ambayo imejaa nguvu za giza na sense mpaka kwa ngozi yangu. Yaani nimeingia mahali hivi, hata kama ndo hotelini guest, nimeingia kwa mara ya kwanza, nikijiweka kitandani hivi tu, yani hali ya hewa ya kipepo nitaisense mpaka kwa ngozi. Kwa hiyo naweza nikaamka nikapiga vita nikashindana, nikimaliza naisikilizia, najua bado dozi haijakolea, narudia na kukiwa shwari, sio kwa sauti wala sio kwa macho ya roho, na sense kwa nguvu za kwa ngozi tu hata ya nje. Najua hiki kiali ninachokisikia hiki ni kifukuto cha mapepo wachafu. Nimekwambia una sense, spiritual sensing. Hiyo ni njia nzuri ya kuushiriki ulimwengu wa roho. Kuna wakati nilikuwa kwenye kituo cha magari Mwenge, hizo bado ni kituo cha magari. Nikiwa pale akaja akanijia mtu ananiuliza swali. Sasa raha ya kusensi ni nini? Tulipopeana mikono pap, mapigo ya moyo yakanikimbia haraka haraka, yani kama yakapiga heartbeats zikapanda ghafla. Moyoni nikajua sio salama hapa. Muda ananiuliza, nagundua kabisa kuna ushindani, nguvu zinashindana rohoni. Nikasema okay, kumbe ndio mpango ulivyo. Muda ananiuliza maswali yake, ametegesha na manguvu yake ya kuzimu, na mimi nikampindulia kibao. Tukiwa tumeshikana mikono, yeye ananiuliza maswali, kumbe ana maswali feki kabisa. Na mimi nikaanza kumwambia habari, nikamwambia vipi na ndugu yangu, wewe unaamini kuhusu Yesu? Unajua kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu? Muda naongea hivyo, nguvu zikashindana, akachomoa mkono, sijui alinikimbia kimbiaje pale. Sasa raya, kuna watu wengine mpaka unasikia gari anguka, akazilai, wakamuibia, wakafanyaje. Mtu wa rohoni anatambua yote. Ndicho kinachosemwa kwenye Wakorinto wa kwanza 2:15. Kwa hiyo amekuja na manguvu yake, labda walipanga kwa njia hiyo wafanye manuva waibe. Mle tumeshikana mikono bila namna yote, spiritual sensing, nika sense kwamba kuna shida tayari. Ndivyo mambo ya ulimwengu wa roho yalivyo. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine nikiingia nitagundua, yani kabisa nitagundua kabisa wazi wazi. Hilo ni jambo la msingi watu wa Mungu wanapaswa waelewe. Hayo ni kuhusu ulimwengu wa kiroho. Sasa nilikuwa nakupa ushuhuda.
Nimeamka kuomba usiku. Muda naanza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Ghafla napenda kuomba kwenye sehemu yenye giza. Nilikuwa kwenye chumba kabisa kina giza. Sasa nikiwa ninaomba hivyo, ulimwengu wa roho hauhitaji mwanga wa huku nje. Ulimwengu wa roho hauhitaji hata moto wa huku nje. Kwenye ulimwengu kuna moto, ila hauhitajiki moto wa huku nje. Ulimwengu wa roho una kila kitu, sio vya huku nje. Sasa muda naomba ni gizani, ghafla nikaisikia sauti kwa ndani imeniambia dakika 5. Ndio ona umuhimu sasa wa kuwa na hapo, ndo umuhimu wa vile vielelezo. Sauti imetamka dakika 5. Nikawa nasema hapa dakika 5 ni nini hiyo? Dakika 5 maana ni nini hiyo? Muda niambia hivyo, ikaja tafsiri kwamba nikae kimya kwa sababu nilivyoambiwa dakika 5 nikawa nachelewa kuelewa, nilikuwa nachelewa kuelewa. Nilikuwa nachelewa kuelewa. Ikaletwa illustration. Ilikuja kama timazi, rula imewekwa pembeni. Kumbuka nipo kwenye giza, chumba chenye giza totoro. Ikaja kama rula pembeni, alafu ni kama mtu anaipima zile dakika 5. Kwamba hapo hapo uzuri unapo mambo ya roho unapoyaona. Ukishapata ujuzi wa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho hauingii na akili yako ya kimwili. Kule una operate na roho ya ufahamu. The spirit of understanding ina kazi ya kukusaidia mambo ambayo yamekuja huyaelewi, yamekuja kwa mafumbo huyaelewi. The spirit of understanding, ukijazwa Roho Mtakatifu, unaanza umejazwa na unazidi kuzama ndani ya Roho Mtakatifu, una operate ndani ya roho saba za Mungu. Miongoni mwake kuna spirit of understanding. Kwa hiyo nikaelewa hapa, naambiwa ninyamaze dakika 5. Sasa nikasema Mungu ndo ananitaka niombe, ananiambia neno lake linaniambia ili usipotee kwenye ulimwengu wa kiroho, hakikisha unarudi kwenye neno la Mungu linasemaje. Kuna watu walizama sana rohoni wakapokea na maelekezo yakawapoteza kabisa. Ukishakuwa kwa viwango hivyo vya kutembea kiroho, unarudi kwenye neno la Mungu linasemaje. Isije ukazama rohoni mpaka ukamwona bibi yako aliyekufa, afu anakupa maelekezo ya kufanya kwamba sasa mwanangu, hapa nje panda na mti huu, hapa mwanangu anza kutuma hizi dawa, utakuwa unatibia. Ukiingia rohoni umeviona vitu vya kiroho, unarudi kwenye neno la Mungu linasemaje hapa. Amekujia kabibi bibi, unasema lakini huyu ni ndugu yangu, aliwahi kufariki. Unakumbuka neno la Mungu limeseti msingi. Ayubu 7:9 inasema kama wingu lipoteavyo, as a cloud vanishes, ndivyo alivyo mtu afae, mtu ashukaye kuzimuni, hatarudi tena, wala mahali pake hapata mjua. Kwa ukiwa unaingia rohoni unaomejaa neno, una wasiwasi wa kupotea. Kikija kitu kinataka kukuchengesha, una kipunch. Kinakuja una bounce kwamba unabaki uko salama. Sasa moyoni mwangu nikakumbuka Mungu ananiambia omba bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza 5:17. Mungu ananiambia ombeni siku zote, Luka 18:1. Wala wasikate tamaa. Ananikatazaje niache kuomba? Sauti imekuja na inaniambia kwa dakika 5 ninyamaze. Nilipopewa illustration nikaelewa, nikamute. Nilipo mute kidogo ndani ya hizo dakika, nilikuwa kwenye mahali kuna nyumba, I mean ina vioo, madirisha ya vioo. Wazo tulilinijia kwenda kucheki hivi, vitu nilivyoviona saa 8 usiku, mambo niliyoona yanafanyika nje, hayo mambo ya kichawi chawi, ndo nikajua kumbe ndo maana nimenyamazishwa. Maana kinyume na hivyo ningeenda kupiga zangu makelele kelele, maombi ya msisimko na kelele nyingi, kuna vitu nisingevijua. Ndio maana ni muhimu sana kuwa na ujuzi wa ulimwengu wa roho. Ni muhimu sana kuwa na macho ya kuona rohoni, yatakusaidia kupata picha, videos, taarifa, illustrations zinazokuja unazielewa kwa wepesi. Unajua ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu mno. Kama kuna umeme kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho upo. Kama kuna TV, kuna maflat screen ya ulimwengu wa kimwili, kule rohoni yapo. Kama kuna ma projection, I mean projector machines huko zina project, kwenye ulimwengu wa roho upo, vipo vile vile. Kuna siku moja saa 10 alasiri najiandaa kwenda kupumzika ili baadaye niende mkeshani. Muda nataka niingie kwenye kitanda hivi. Muda nataka niingie kwenye kitanda hivi. Niliona maneno yanapita kama unavyotazama kwenye screen, kama unavyotazama kwenye screen ya projector, maneno kabisa makubwa niliyasoma, yanatembea yanatembea yanatembea. Yaani niliyasoma hivi na ninataka kuingia kitandani. Saa 10 alasiri. Nikaahirisha kulala, nikaenda kuangalia ujumbe unachoniambia ni cha kweli.
Niliposhuka kwenda kufuata yale maelekezo, nikakuta kila kitu nilichosoma kwenye zile sentensi niliweza kusoma. Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Sijui kama nilitumia hata sekunde moja, ila maneno yalipita na niliyasoma kabisa. Yani macho yangu ya ndani naona sasa nasoma ni kama nasoma kwa fahamu, ila nayaona yamepita, yananielekeza. Nilipoenda kuangalia vile vitu nikakuta viko hivyo hivyo sawa sawa na huo ujumbe nilioupokea. Sasa huo ndo utamu wa Roho Mtakatifu. Huo ndo utamu wa macho ya kiroho. Huo ndo utamu wa Mkristo kuwa na ujuzi wa ulimwengu wa kiroho. Nyakati hizi tunao watu hadi wanafeki karama, mtu anafeki unabii, anamtabiria mtu vitu feki hajaviona kwa macho ya kiroho wala hajasikia wala, lakini tu kupamba tu, ana moto kwa pamba. Yaani mtu anatoa na unabii wa vitu feki feki. Hakuna hata hiyo haja, maana ulimwengu wa roho ni halisi. Badala ya kujitahidi kufeki, jitahidi kukaa na Bwana, jitahidi kutafuta maarifa ili haya mambo uyaone. Haleluya, haleluya ndugu mtazamaji. Sasa kwa nini vile vile tena unahitaji ufahamu kuhusu ulimwengu wa roho? Mambo mengi yako halisi zaidi katika ulimwengu wa roho. Mitego, siri nyingi zitafichuka kwako ukiwa na ujuzi wa kutosha kuhusu ulimwengu wa kiroho. Kuhusu ulimwengu wa kiroho. Kuna watu walitegewa mitego wakanasa kweli. Kuna watu wamekutwa na majanga kwenye haya maisha, hayo majanga yakawapata tu bila wala hawana habari, lakini ilikuwa ni kwa sababu walikosa ujuzi kuhusu ulimwengu wa kiroho. Mwingine aliyoyaota akaja kutokea vile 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 vile. Aliota anaumwa na nyoka, aka delay delay, mambo yakaja kuwa mabaya, akaanza kupata vifungo vya kichawi, akateswa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, roho ilionyeshwa kwamba haya mambo yapo, ili jambo lipo, akuchukua hatua. Kuna ajali zinakukuta, zimekukuta, lakini ukikumbuka, unakumbuka uliwahi kuona hiki kitu kabisa, ulikiona. Lakini kwa kukosa ujuzi kuhusu ulimwengu wa kiroho, ukujua hatua zikupasazo kuzifanya. Sasa Mkristo unayenisikiliza siku ya leo, usilizike na kiwango uko nacho, usilizike na maisha hayo tu ya kwenda kanisani na kurudi. Anza kuwa ni Mkristo ambaye personally kwenye maisha yake private anaishi maisha ya kiroho. Kama Wakristo watakuwa ni wa viwango hivyo wote, kanisa halitakuwa sehemu ya kawaida, haliwezi kuwa sehemu ya kawaida. Unapaswa ukikaa ofisini, na ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Mimi nimewahi kuwa Dar es Salaam, niliyasikia majadiliano wanaojadiliana Bukoba, yani wanaojadiliana katika roho. Maana nimwambia Mungu nataka, kuna jambo Mungu alinifundisha kuhusiana na roho za wanadamu. Nikasema kumbe hilo linawezekana. Mungu, nilipomaliza kuomba usiku, nikasema Mungu nataka nione hiki kitu kinawezekanaje. Nimeenda kujilaza nikajiona nipo katikati ya wale wanaoyaongea mambo wanayoniweza kuya, mwingine yupo huku, mwingine huku, mimi nikawekwa katikati yao. Nilikuwa nayasikia katika roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho upo kwa namna hiyo, ili usiishi maisha ya hasara, ukaja kufa vifo tu vya kipumbavu. Kumbe kuna mambo mengine ungeweza kuyashughulikia ukayasort out, lakini kwa kukosa ujuzi ukakutwa na matatizo. Sasa ziko sababu nyingi, lakini kwa sababu ya muda wetu tulionao hewani, ninaomba nikupe sasa ufanye nini ili uanze safari ya kuoperate, uanze kuona katika roho. Ufanye nini ili uanze kuoperate katika ulimwengu wa roho kwa viwango vya juu? Ufanye nini? Ufanye nini? Jambo la kwanza, anza kujizoeza. You exercise your spirit into godliness. Anza kujizoeza. Anza kujizoeza. You exercise yourself into spirituality, mambo ya kiroho. Anza kuzingatia, jizoeze kuzingatia mambo ya kiroho. Yaani kama unaona katika ndoto, unaanza kuwa busy kuyaombea na kutaka kuyajua. Yawe ni maono, anza kufanya hivyo. Na tabia hiyo itafanya roho kweli aongeze ufunuo juu ya yale uliyoyaona. Hiyo ni siri namba moja. Kama unataka kuanza kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho, anza kuzingatia mambo ya kiroho. Sio unapuuzia. Unaona vitu unavipuuzia, anza kuvizingatia kwa kuviombea, kwa kuuliza zaidi kwamba Roho Mtakatifu hiki kinakuwaje? Unatamani kwa shauku kubwa kuyajua. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili unapaswa kufanya ni kuwa na maombi ya kuzama kwa kina katika roho. Ni muhimu sana kuwa na maombi binafsi ya kuomba katika roho. Yuda 1:20. Kuomba katika roho, kuomba katika roho. Nimeshawahi kufafanua maana ya kuomba katika roho. Inaweza kawa inazungumzia tafsiri ya kwanza ni tongues. You speak unknown tongues. Unapata muda wa kunena kwa lugha mpya wa kutosha, na unaweza kuomba hata kwa lugha inayojulikana. Lakini ukiamua, ukiruhusu kuomba katika roho, unaweza ukaomba kwa Kiswahili, lakini utagundua flow yako imebadilika kabisa. Unajua ukiomba upo mwilini mwilini, muda mwingine ni vigumu hata kuviona vitu. Mungu anataka hata muda wa maombi mwingine aendelee kukuonyesha. Sasa unaruhusu ile flow ya kuomba katika roho. Ni Kiswahili, lakini unagundua umeunganishwa, yani unajigundua kabisa umetoka. Namna unaomba, flow ya maneno sio ya kuyatafutiza tafutiza tena. Ukiomba huko nje huku unatafutiza, unakosea kidogo. Kuna rafiki yangu alikuwa kwenye mkesha anaomba anasinzia, akakuta ghafla anaanza kutaja majina ya vyakula, yani ndo akashtuka, hivi naomba vitu gani hapa? Sasa wewe unaomba umeanza kulisti miogo, chapati, machungwa, ndo anajishtukia, maana alikuwa anaomba akibaki mwilini. Kwa hiyo kausingizi kalivyokuja ndani ya ubongo kidogo, akatamka vitu vingine. Usiwe miongoni mwao ya wale anayeomba anaomba anaomba anasinzia, ghafla akishtuka unasikia na kukemea Yesu. Sasa ukishamkemea Yesu utafanya nini tena cha ziada? Inakuwa ni hatari. Unaweza kuomba kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na kwa lugha yako ya kikwenu, ila ukaomba katika roho, you allow that flow of the spirit, unagundua maneno yamebadilika kabisa, unaenda kutiririka katika Roho Mtakatifu. Hilo ni la muhimu sana. Hayo maombi unajizoeza kuyafanya mara kwa mara, mara kwa mara. Ni miongoni mwa vitu vinavyompelekea mtu aanze kuoperate kwenye ulimwengu wa kiroho. Sababu njia nyingine ya tatu ya kukuwezesha, epuka kujaza mambo machafu nafsini mwako, ndani ya moyo, ndani ya akili, kwa kupitia milango ya vitu, kupitia ile milango ya fahamu inayoingiza vitu ndani. Hakikisha unazuia vitu visijae ndani ya mwili, ndani ya nafsi, ndani ya moyo, ndani ya akili yako, mambo machafu yasiyofaa. Hakikisha sana. Zaburi 119 mstari wa 37, Daudi anasema, yageuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Kumbukumbu la Torati 28:24 anasema, 34 anasema, and the sights you see will drive you mad. Yale uyaonayo yatakutia wazimu. Usizani. Kwa hiyo kama milango yako ya macho, masikio yako muda wote, muda wote, muda wote, masikio yametega, masikio yako yametega tu ni nyimbo za Alikiba na Diamond muda wote. Hapo unaweka roho yako kuwa dull. You are becoming spiritually dull. Unakuwa butu kule rohoni. Sasa vitu vya kiroho kuviona unazidi kufanya wakati unakuwa ni mgumu. Hata vimacho vilivyofunguliwa vimetiwatiwa nuru hivi, the light becomes dim. Unajikuta unaona sasa kwa shida zaidi. Chenga chenga zinakuwa ni nyingi zaidi. Unaona watu kama miti inakwenda, unahitaji mguso wa pili wa Yesu. Kwa hiyo hakikisha unatunza, unalinda nafsi yako, unalinda moyo. Moyoni mwako liweke neno la Mungu ili usimtende dhambi. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Unalinda yasiingie, kwa sababu yakiwepo yatakuzuilia. Yatakuzuilia. Ili antena zako zisishike chenga chenga kwenye ulimwengu wa roho. Yakatae mambo ya aibu. Wakorinto wa pili 4:2. Mambo yote namna hiyo. Tunaishi kwenye ulimwengu kila kitu kimebadilika. Everything is sophisticated. Mambo yote, teknolojia imepanda. Muda wote watu wanatamani muda wote ni ma iPad, ni manini, ni ma internet, ni manini nini. Muda wote wamekaa. Sasa mambo mengi nyakati hizi, na hiyo ni miongoni mwa sababu nyakati hizi, hayo nitazungumza kwenye somo jingine, lakini miongoni mwa mambo yanakinga sana watu kuoperate rohoni, kutembea rohoni, ni kwa sababu wamejazwa na mambo mengi ya dunia. Yanapozidi kuwa mengi sana, yanapozidi kuwa mengi sana, yanazidi kufifisha ile nuru ya macho ya rohoni. Uwe makini sana. Haiwezekani wewe kutwa nzima hujaomba, unaenda kulala saa 7 ukiwa ndo unamalizia matamthilia, umepanga tamthilia kama 9. Sijasema kama ni dhambi, lakini mtu wa rohoni sio vyote tu, kuna namna atakuwa na standards za kucontrol. Sasa unaenda kusinzia ukiwa umetoka kwenye kucheki mamovie, unaenda kusinzia umetoka kwenye kuangalia madude dude hayo. Sio rahisi kuona vitu vya kirohoni kwa viwango. Kwa hiyo jitahidi unapunguza. Lengo hasa hapo linakuwa ni kutengeneza kiwango cha kuoperate katika roho. Mimi kuna mambo mengine yamejikataa yenyewe, yani yamekota hayawezekani tena. Na wakati mwingine kuna ka atmosphere ka kiroho na kalinda, Nikiingia tu chumbani kwangu natamani niweke manyimbo ya kuabudu. Naunda kuna atmosphere nailinda hapo, kuna atmosphere nailinda hapo, nailinda isiwe nimejaza sana. Mwingine anataka kuwa ndo mwanaharakati mkuu, yaani yeye muda wote ana taarifa zote za BBC, za CNN, za kila kinachoendelea, za kisiasa, za michezo, hakuna kinachompita. Yaani asiumie goti mchezaji wa huko Ulaya, ana taarifa full muda wote. Kwa mtu wa rohoni lazima kutokuwa na viwango. Huwezi ukawa kote, huwezi. Kuna mambo mengine unaya limit, na hiyo inaitwa ni discipline. Unajizuia, una refrain some things kwa ajili ya mambo mengine ya muhimu. Kwa kuna mambo ghafla unaanza kuona yanatoka. Yanatoka. Haiwezekani kwa mimi nimechagua fungu hilo jema, halitaondolewa kwangu. Haiwezekani saa 7 za usiku inikute na beti timu gani inashinda huko na makelele yote, alafu muda huo mmoja nataka vitu vya kiroho nivielewe vizuri, hayaendi kwa pamoja. They cannot go simultaneously. Yote you choose. Chagua kuwa mtu wa kiroho kwa faida, ili maisha yako ya sasa yawe ya faida. Mungu akusaidie sana. Njia nyingine ni ipi? Jifunze kwa watumishi waliokutangulia, waulize maswali juu ya yale unayotamani kuyajua. Kumbuka kuna viwango utaanza kuoperate baada ya kuelezwa hayo mambo yanafanyikaje. Ingawa wapo ambao Roho Mtakatifu atawafundisha direct kulingana na wito wao kwa Bwana. Mission and purpose. Umeitwa kufanya nini? Unatumwa na Bwana kufanya nini? Call and purpose. Kwa hiyo kuna mtu atakufundisha Mungu moja kwa moja. Kuna vingine jifunze kwa watumishi. Usisahau. Njia gani nyingine tena? Punguza kuwa mtu wa maneno mengi. Punguza kuwa mtu wa maneno mengi na kuruhusu zaidi nafasi ya kusikiliza. Nafasi ya kusikiliza. Yakobo 1:19 anasema hayo mnajua ndugu zangu wapendwa, kila mtu awe mwepesi wa kusikia, wala si wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Mithali 10 anasema palipo na wingi wa maneno hapakosi uovu. Mtu mwenye kelele na maneno mengi, signals za kiroho nyingi zitampita bila kushtuka. The less you speak your feelings, the more you get revelation. Jambo huo ndio ufunuo Mungu alinipa. The less you speak your feelings, the more you get the revelation. The more you get the revelation. Sasa huyu mtu ambaye amejaa maneno full tantalila, muda wote ni maneno, anyamazi. Kuna vitu vya kiroho. Unajua tunaishi kwa roho. Kwa hiyo kuna visignals vinakujia hapo kwenye daladala, kuna kitu kanakuja kata kwamba mwanangu hapa ni hivi. Si unaishi kwa roho. Tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho, Galatia 5:25. Sasa huyu mtu anataka aishi kwa roho, amejawa vitu vingi. Kila kwenye mkusanyiko wa watu yeye ndo muongeaji mkuu. Yaani yeye ndo msimulizi wa kila jambo linaloendelea la kisiasa Tanzania. Yaani ni kila linaloendelea yeye ndo msimuliaji mkuu. Huyu mtu atakuwa na viwango fulani, ameweka limits, kutakuwa na limitation ya namna ana operate katika roho. Mungu akusaidie sana. Miongoni mwa njia zitakusaidia kuanza kuoperate rohoni, usiwe mtu wa maneno mengi, usiwe mtu wa kelele nyingi, kwa sababu kuna wakati mwingine, wakati wa utulivu, kuna some signals, spiritual signals zinakuja kukujulisha hapa ni utoke hapa, kuna shida inataka kuja hapa. Kuna sehemu nyingine Mungu anajua hiyo sehemu kutatokea ajali, anakuepusha. Lakini sasa signals zinakuja, zinakukuta upo kwenye vurugu na fujo na kelele nyingi, basi unakuta unapitwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie ndugu mtazamaji wetu wa MS Online TV. Unapofuatilia somo hili, Bwana akuguse. Mungu akupe neema. Anza kujizoeza kuishi maisha ya kiroho. I have told you kwamba haiwezi maisha yetu ya kiroho yakaishia tu hivi hivi. Yaani tunaimba tunarudi, tunasikia neno tunarudi. Hapana. Maisha yetu ya kiroho ya mtu wa rohoni, mwenendo wake wote anakuwa kama mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni. Mungu anatamani hata kama mnachati WhatsApp, neno la maarifa linaweza likakujia muda unachati kwenye WhatsApp. Mtu anakudanganya, unagundua pale pale. Mtu ana shida ambayo hajakwambia, unaiona pale pale. Mungu anakusudia maisha yetu yote kama watu wa rohoni. Yaani unaweza usiku wako usiku unapitaje? Hujapata chochote kweli. Yaani Mungu kabisa, Mungu akikaa ana marafiki zake. Mungu asikii la kutokuwashirikisha marafiki zake. Yesu anasema I'm no longer calling you slaves.
Ninawaita rafiki. Ninawaita rafiki. Yohana 15:15. Kwa maana mtumwa hajui jambo afanyalo bwana wake, ila mimi yote niliyosikia kwa Bwana nimewajuza. Sasa haiishii hapo. Ndio maana alitumwa Roho Mtakatifu. Atakapokuja huyo Roho wa kweli, TV yetu inaitwa hapa MS, Roho wa kweli akija, yeye anakuja anawafundisha yote yote yote. Mtu wa rohoni, usiku wako haupaswi kuwa wa bure bure. Yaani ulilala ukaamka huna taarifa yote. Yaani rafiki yetu Mungu hajasema nawe chochote. Mungu awe rafiki yako. Mungu akiwa rafiki yako hawezi kukupita. Yaani Mungu akiwa rafiki yako lazima atakatanisha kukupa kuna kahabari kanaendelea mjini, kuna kahabari kanatakiwa ukajue, atakushirikisha. Ibrahimu amekaa zake kwenye pale Mamre. Bwana akajiuliza mwenyewe, hivi kweli nitamfichaje haya mambo haya rafiki yangu Ibrahimu? Kwa hiyo Mungu ye mwenyewe ameenda kumshirikisha. Bwana, unajua kuna mpango mkakati wa kupiga mji wa Sodoma na Gomora kwa kiberiti na moto. Tunataka kushusha pale brimstone of fire. Mungu, Ibrahimu hakuwa na maombi ya kumwambia Mungu hivi utafanyaje. Mungu ameamua kumshirikisha rafiki yake. Watu wa rohoni ni marafiki. Isaya 41:8 na 9 anasema Ibrahimu rafiki yangu. Unaonaje Mungu anakuita rafiki? Unaonaje Mungu anakuita rafiki? Mungu ni rafiki ya watu wanaoenenda kwa roho. Watu wenye ujuzi kuhusu ulimwengu wa roho wanakuwa ni marafiki wa Mungu, kwa sababu hao Mungu anaweza akatenda nao kazi. Yaani anaweza akapitisha picha hivi ukamwona, Mungu ananitaka nikamuombee huyu. Anza kuishi kama mtu wa rohoni. Anza kuishi kama mtu wa rohoni. Na Mungu akubariki sana kwa kufuatilia somo hili. Usikose tena somo lijalo katika kipindi chetu cha Kweli Yote. Mungu awabariki sana sana. Na kwenda kuomba kwa ufupi kwa ajili yako, alafu tutakuwa tunamaliza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema yako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Ninaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao tumekuwa mbele zako tukijifunza. Roho Mtakatifu mwema, asante maana utazidi kutufundisha. Wewe Roho wa kweli utatutia katika kweli yote. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namkabidhi mtazamaji wangu. Mungu mwenye nguvu, ninaomba ukamuinue kiwango kingine. Fungua macho yake ya kiroho, yatie nuru macho ya moyo wake. Mpe tena hatua mpya, aanze kuoperate katika ulimwengu wa kiroho, aanze kuona mambo makubwa magumu asiyoyajua. Neema yako ikazidishwe juu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.